Mlikuwa mnazikazika? Ndio wewe? Sasa kwa nini mke wako amekuja tangu wakati huo? Huna huruma naye? Eh? Au ulikuwa unaogopa kuja? Hebu njooni hapa kwanza. Jamani, sorry kidogo. Njoo hapa mama. Mama, kumbe una mwanaume handsome hivi. Mzuri namna hii. Wow. Wewe ndio mke wako. Ndiye aliyeteseka kuzikazika watoto. Mmezika watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Ndio.
Alikueleza alipokuwa anakuja hapa.
Alinieleza.
Ikawaje?
Nimemsikiliza ndio maana nimekuja.
Umemsikia ndio maana nimekuja hapa.
Ndio.
Siku alipokuja kumshukuru kwa ajili ya mtoto, kwa nini hujaja naye? Au kupenda wewe zawadi?
Hapana.
Ulikuwa unapenda anapozikazika?
Sipendi.
Hupendi.
Ndio.
Sasa kwa nini? Sikuhukumu, najua alikubeba kama kuhani.
Ndio.
Mtoto wake anaitwa nani?
Francis.
Francis. Unampenda?
Nampenda.
Amekueleza ilikopatikana?
Ndio.
Alikwambiaje? Ulimwambia imepatikana wapi?
Nimemwambia kwamba tumempata mtoto pale madhabahu.
Eh?
Nimemweleza kwamba tumempata mtoto madhabahu kwa Nabii Elisha.
Eh.
Ndiyo.
Wow. Mara mpe Yesu maisha. Na mzame kwenye madhabahu, mzame tu. Masubiri. Au mnaogopa nini? Tawatenda. Mungu amewapa kitu kizuri. Mshikilieni huyo Mungu. Nimekuita kwa sababu mke wako alikuja hapa nikakuombea akapata mtoto. Lakini ile roho naona inarudi sasa. Inataka kumchukua huyo akuachie mtoto. Uko tayari?
Hapana.
Eh? Uko tayari mama afa alafu mtoto abaki? Sababu roho imerudi, kwa sababu ile roho tumekuja tukaipiga. Baada ya kupiga ile roho, sasa roho inarudi, nataka roho ya huyu alafu mtoto abaki.
Siko tayari.
Hauko tayari? Tufanyeje?
Tuombe.
Tuombe. Basi chukua mic omba. Ndio. Usishtuke. Nimekuita. Nikwambie, toa maisha yako kwa Yesu. Maana roho hii huyo ataendelea kunyonywa, kwa sababu anapokuja anachukua nguvu, wewe huna nguvu ya kumsupport. Na ndio maana kuna vitu vingine vinaenda kwa uzito kwenye maisha yenu, kwa sababu hamuenendi pamoja, hamui pamoja. Kwa baraka anazobeba huyu dada haziko ndani yako, na baraka unazozibeba haziko ndani yako. Baraka zenu zimehang hivi. Sikia, mwisho ibada tutaonyesha watu kuna tutawaelekeza.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Mfanye sasa hivi, alafu tutakuelekeza cha kufanya. Huyu amekuwa na roho ya mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Unajua?
Najua.
Unajua ana shida gani mke wako? Niambie, ana shida gani? Ana mashambulizi gani?
Hana shida.
Eh?
Hana changamoto ila ni changamoto katika imani.
Eh? Ni changamoto katika imani.
Ndio.
Mke wako amekuwa na shida hapo alipo, kuna wakati anashambuliwa, anaishiwa nguvu, moyo unaenda mbio, na hiyo roho ikija ikimpiga, ninaona kama damu inapanda kichwani, ikipanda kichwani, kichwa kinamuuma, na anashangaa kama nguvu inamuishia, alafu roho ya mauti ndio inamnyemelea kumaliza. Mama, niambie.
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli, maana hata juzi Jumatano hiyo hali ilinikuta, nilikuwa nimemaliza tu kula, nimekaa kwenye kiti, nikashangaa ghafla nimeishiwa nguvu, kizunguzungu, nikashindwa kumpakata mtoto. Mume wangu ndo akampokea mtoto. Hapo hapo nikaanza kuhisi kichefuchefu, siwezi hata chochote. Imefika sehemu ni kwamba mimi nashushwa kitandani na napelekwa nje. Ghafla ghafla tu.
Umesikia hiyo? Mimi siko kwako. Umesikia hiyo? Nataka nimekuambia mke wako anataka kufanyaje? Kufa. Nataka nampenda sana udada. Nampenda udada. Unajua kwa nampenda udada. Yaani udada alikuja Alielekezwa hapa, alitafuta mtoto, akipata mtoto anazika, akipata mtoto anazika. Alikuja nikamwambia, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, hutazika tena. Ukizika natupa Biblia. Alikuwa anazika watoto, ikifika tu hivi mwezi ngapi?
Miezi 8.
Miezi 8 mimba inachomoka. Miezi 8 mimba inachomoka. Nikamwambia umefika hapa utupi tena. Nampenda kitu kimoja. Kwa nini nampenda? Hakujali habari ya mume wake. Mungu akikuita hakuiti na mume wako. Usitake kujua na kufahamu, nenda kama wewe. Tembea kama wewe. Na Mungu atamuokoa pia na yeye kwa wakati wake. Ndio maana leo akamleta mume wake kupitia maombi yake. Sema basi amina kama unanielewa. Sihubiri tena ni kwa sababu yake, lakini nampenda kwa sababu alipokuja nikamtamkia hakuacha madhabahu. Yaani imefika sehemu tumbo liko hivi, lakini bora atembee. Akafika hapa akaambiwa na madaktari, oh, mimba imekaa vibaya. Walikuambia mimba imefanyaje?
Waliniambia kwamba mtoto amekaa vibaya, hutojifungua kwa njia ya kawaida.
Wakwambia mtoto amekaa vibaya, hutajifungua kwa njia ya kawaida.
Hutojifungua ya kawaida. Lazima tukufanyie operation.
Ukafanyaje?
Nikaenda hospitali ya wilaya nikijua labda pale wanaweza wakanisaidia, wale ndo zaidi. Wakaniambia wewe kwanza leo leo tunakuingiza pale theater tumtoe mtoto, fanya haraka.
Leba na nisie haraka sana, ingia sasa tutoe mtoto.
Wakaniambia fanya chap chap, mpigie mume wako simu akuletee nguo, alete na hela, maana hapa sio bure.
Hapa sio bure.
Nikatoka nje nikamwambia basi ngoja niongee naye kwenye simu. Nimetoka nje nikaunga moja kwa moja hadi hapo madhabahu.
Ukaona mpaka hapa.
Ndio.
Umeona imani kama hiyo? Umeona imani kama hiyo? Wangapi leo wana imani kwamba watarudi kama walivyokuja? Yaani daktari anamwambia fanya haraka, ingia theater tutoe mtoto, mara lazima utafanyia operation. Akamwambiaje? Ngoja nitoke nje nimpigie nani? Mume wangu simu. Alipochomoka nje na tumbo lake kubwa, mahali anakokimbilia ni wapi? Madhabahuni. Sijui kama kuna watu leo wamekimbilia madhabahuni wapokee vitu vyao. Na ulipokuja nikakwambiaje mwanangu?
Uliniambia usiogope, maana hutofanyiwa operation, utajifungua kama mwanamke wa kawaida.
Ukifika mahali Mungu yupo, majibu yako yapo. Ndio maana leo amekuleta.